Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Wewe umeongea naye tu kama rafiki yako, lakini hukumshawishi arudi pale kazini.
Hapo hapo kwenye kushawishi. Yaani ukiachilia mbali uloniambia wewe yale, nikatia ndimu, nikatia chumvi, sijui pilipili, ukwaju, yani mazagazaga yote unajua wewe ya kuchangamsha, lakini kakataa.
Ile ambayo uliniambia hapa ya Kirengesa ile surprise.
Surprise.
Sasa leo na mimi nimekuletea hiyo. Surprise, surprise. Surprise. Surprise.
Naomba uniwie radhi kwa kufundisha uongo. Usipende, lakini ishatokea, sina jinsi.
Mke wangu. Mambo.
Poa, karibu. Hey, umeingia kimya kimya hata sijakusikia.
Uko poa? Ya, ni kweli. Vipi, mbona umekaa huko nyuma?
Nimekaa humu ndani joto, nikaona nipunge zangu upepo hapa.
Okay.
Niambie.
Fresh. Mambo yanakwendaje?
Poa.
Uko poa?
Nilikumisi mwenyewe.
Hata mimi nikukumbuka.
Vipi?
Poa.
Poa hiyo sielewi. Haijatoka moyoni.
Ya, ni kweli. Mke wangu yamenifika shingoni leo. Yaani sijui niseme ni mkosi, ni balaa ama ni kisirani gani ambacho kimeingia kwenye kampuni yetu.
Kuna nini?
Huwezi ukaamini. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko katika gari yangu, mwisho wa siku sasa vimekuja vikapotea. Sasa sijui kwamba vimedondoka njiani ama kuna vibaka walipanda wakachukua, yani sielewi. Na moja kwa moja bosi kasadiki kwamba mimi na wenzangu ndio ambao tumeiba.
Eh? Hmm? Kapalalai.
Niite mume wangu.
Eh. Nimeanza kupatia patia jina lako, niambia nikuite tena mume wangu.
Naita hivyo hivyo bwana. Vipi?
Nikuulize wewe vipi? Mbona umekaa hivyo unahuzunika? Sijui umepata msiba, sijui umepata tatizo gani, sijui. Umekaa tu umehuzunika hapo niacha mwenyewe kule ndani na nikaa kama sijui jini.
Hamna bwana, mambo tu ya kidunia, si unajua mambo mengi yanakuwepo. Tunapambana.
Unawaza hivyo mpaka uhandsome umekuisha.
Ha?
Umekaa umewaza mpaka uhandsome umekuisha. Umekaa kama sijui mzee.
Alafu Recho, mbona unanitafutaga hivyo jamani? Ukikuta mtu katulia bado tu unaendelea kufanya mambo yako korofisha. Wewe mimi ndio hiyo nanili umesema.
Mimi nakosa gani? Mimi nakosa gani hapo?
Eh?
Mimi nakosa gani hapo?
Anakuuliza mimi ndio hiyo mtu ambaye umesema?
Mtu gani?
Si umesema hapo hiyo maneno ya marefu mimi hata sijuage unaongea umesemaje?
Nimekwambia uhandsome wenu umekaa unawaza hivyo mpaka uhandsome.
Sasa mimi ndo muhenge sama, mimi ndo muhenge sama, mimi ndo muhenge.
Jamani!
Mbona unaniita mimi muhenge?
Jamani!
Mbona unaniita mimi muhenge, muhenge sama?
Jamani!
Toka hapa.
Wewe kipaipai wewe.
Muone.
Hivi una akili timamu?
Unaniita mimi muhenge sama? Mimi ni muhenge sama. Toka. Muone. Yaani kila siku tunaongea kitu moja hiyo mimi achana kunitukana tukana ovyo mimi sipendi bwana. Mtoto wa Kiswahili bwana sijui hata amekaaje. Yaani kidogo tu tayari, kidogo tu tayari.
Wewe nyuma si ulikuwa unajidai unajua kuongea Kiingereza wewe unaongea Kiingereza kumbe hata hujui maana za Kiingereza na maneno unayoongea.
Sasa Kirengesa yangu na ya kwako ni sawa. Hiyo ni Kirengesa au umenitukana?
Sasa handsome unajua maana yake nini?
Ni nini kwani umesema?
Ehe, ndio ikawaje sasa?
Yani sina kazi mwenzio.
Huna kazi.
Yaani ndo kibarua tayari kishaota nyasi. Sina hata raha yani kiukweli, kwa sababu nilikuwa na malengo mengi sana ya kimaisha. Nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilikusudia kufanya kwa wakati huu ambao nina kazi. Lakini nimekuta sio risk. Sijui.
Yaani hapa nimetoka akili mpaka roho. Maana mimi mwenyewe huko kazini majanga.
Majanga nini?
Wakati naenda zangu kazini, mama si akavamiwa na vibaka, wakachukua pochi yake. Kuchukua pochi mimi wale vijana nikaona walipoelekea, nikawafuata mwenzangu, nikawaomba kiustaarabu, nikawabembeleza, wakanirudishia ile pochi, nikampelekea mama kama kumsaidia. Nilivyoifikisha, acha mama nitukane, acha nitie mwizi, kanifukuza kama mbwa. Yaani hapa sina hamu.
Wewe, hebu acha utani. Sasa yani akutukane wewe kwa kuwa wewe labda ndo umehusika ama?
Hivyo.
Pole sana. Kwa maana unataka kusema kuwa wewe pia huna ajira. Eh? Okay. Mke wangu, pole sana.
Mavi.
Si umeona? Si ndio maana nikasema umenitukana. Si ndio umeona?
Maana yake mwanaume mzuri.
Sasa wewe unakuja basi kwa utaratibu kuongea mambo hayo. Sasa unakuja tu unaongelea mambo ambayo mimi sijui. Haya, nipe habari mpya.
Asa mimi nikupe habari gani mpya? Nimekuta hapa umekaa unawaza. Ndio uniambie una tatizo gani?
Unajua mke wangu bana, mimi nilikuwa kitu moja nafikiria. Nimewaza kweli sana. Unajua Benja tumezungumza naye hapa ni akasema maneno ambayo mimi mwenyewe nikafikiria nikasema eti ni kweli ama sio kweli?
Benja?
Yani Benja amekuja hapa anasema oh, mambo ya ng'ombe anapeleka nyama sijui. Nikasema mimi usijali, ng'ombe nyama ng'ombe akikuja mimi nitafanyia wewe ukaribishaji, nitakupa hata mbafu utaenda kula. Hana matatizo. Kwa hiyo tukawa tumefanya tu mambo hapa tukaongea, nasema tu kama anataka sijui na yeye kufuga, sijui anataka kufanya biashara nani ya nyama na yeye, sijui anataka kufungua sijui bucha, sijui. Lakini tumeongea naye mambo mengi tu hapa.
Sasa mambo gani? Yaani kuna jambo gani hapo labda kati ya wewe ulioniambia lilofanya wewe uwaze? Mbona unanifanyia una
Kitu ambaye nimewaza ni kwamba nataka nimletee mzigo ya nyama kutoka kule. Sasa nafikiria hapa nitabebaje mzigo mkubwa namna ile, alafu lazima ulete na kibali. Ana amenipa mawazo hapa. Mpaka nimemshangaa. She. Ana lakini ikifika mahali tutampatia tu. Ngoja tutafuatilia kibali yake alafu
yaani kumbe huna hata habari yoyote, sijui inayokufanya sijui nizesha, sijui una msiba, sijui na nini. Unifinya mpaka na masikio yangu.
Hamna, usijali bana.
Toka hapa.
Hamna shida hiyo.
Shikamoo.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Samahani sana. Tena sana. Mimi naitwa Spencer, mume halali wa Vivian. Natumai unamfahamu Vivian vizuri.
Hata wewe pia nakufahamu.
Asante sana. Sasa mama, ambacho mimi kimenileta hapa, kuna swala ambalo limeniumiza sana sana sana.
Swala gani?
Wakati ulipokuwa unafanya kazi na Vivian, nafikiri kuna kitu ambacho mlikwaruzana wewe na yeye, na mwisho wa siku ukaamua kumuita mwizi, kumuita jambazi, kibaka. Sasa amekuja akanieleza, mimi kiukweli limeniumiza sana, limeniuma sana, kwa sababu mama, yani muonekano wako ulivyo hauendani na matusi ambayo unamtukana mke wangu.
Kwa hiyo sasa wewe unaona mimi nimemuonea au wewe unaona mimi nimeongea vile kwamba kile kitu hakikutokea?
Hapana.
Ehe.
Mimi ninachokiamini, mke wangu mimi haibi, hana tabia hizo kabisa kabisa kabisa.
Sasa hebu nikuulize swali. Mimi nimeibiwa na vibaka mitaa ya huko? Sio juu, mimi nilikuwa napita tu.
Alafu yeye anakuja ananiletea ile pochi. Yeye na hao vibaka sio nani kampuni moja.
Unajua wewe Kapalalai, siku zote Masai ni Masai tu. Umeelewa? Mwanaume hata awe na nguvu vipi, kama Arnold Schwarzenegger hawezi kuvunja ungo. Ulivyokuwa unakuja kwangu kuomba ushauri hapa, ulikuwa unamaanisha nini? Eh? Usinione mimi mjinga bana. Sitaki kusikiliza chochote bana.
Becha, nimeamini kweli ujinga wako mahali ilipo. Unasema eti huyo mtu mwenye magufu anadi sisigniga sijui afunje huko, wakati mtu anapasua magogo, anapasua kila kitu, akifunja hata inaingia dirishani anatokea upande ya pili kule, unasema eti hawezi kuvunja kaungo akupepetea tu mchele namna hii. Toka hapa.
Mimi nakuona wewe.
Wewe sikiliza. Ni ndio maana nikikwambia una ujinga ni wewe, kwa sababu hata nyumbani kwako umeondoka tu, umekasirika tu, umeondoka zako, hata sijui chanzo ni nini. Nikasema haya, ngoja kwa sababu wewe ni ndugu yangu, nikuje basi hapa nikuombe hata msamaha kama kuna kitu ambaye ameenda fatauti pale nyumbani, basi tusameaneni kwa sababu sisi ni wote ni wanaume. Lakini bado tu akili yako iko mle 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 mle. Na wasiwasi hata na ndevu yako unyoe. Kweli.
Unajua wewe akili yako haina akili. Unajua siku zote katika maisha kama ukikaa na mwanaume mwenye akili kama mimi, asingeweza kuvumilia ukaongea upuuzi pale. Au kwa sababu sina pesa mimi. Wewe maisha yako ni mazuri. Acha niishi hivi ninavyoweza. Umeona mimi naweza kuna kufaa kukushauri, ndio maana ulikuja kwangu nikakushauri. Eh? Nimekwambia mambo mengi, kumbe mtu mmoja kuja kunichola. Ulikuwa unamaanisha nini? Ndio maana nasema bora watu wote kama nyinyi wa Masai mngezaliwa Mbeya kuliko kuzaliwa huko kwenu sijui wapi huko. Akili zenu zinakuwa finyu. Yaani una akili mgando wewe.
Yaani wewe usijidanganye ukasema mimi sisi tuna akili ya mgando. Nyewe watu ambao umesema umesaliwa sijui wapi huko mnajisifia ambayo akili zenu ni za maji. Ukishakuwa na maji kama ile fita ya maji maji ile unapiga pia inatokea maji unasema ni risasi. Ndio nyewe akili yenu iko vile. Cha msingi mimi nimekuja hapa ndugu yangu, nijue tu utaratibu ya kwamba nini ambayo ilifanya ukaondoka pale kwa furugu, umetoka pale hata mtu haeleweki. Nikasema nije niombe kama kuna kitu ambaye ni fatauti nimekosea, basi niombe msamaha kwa sababu na mimi ni mtu ambaye ni mwanaume, lazima nijue kwamba ni kitu gani ambaye nafanya.
Sitaki kusikiliza wala sitaki msamaha wako. Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu.
Mama tu mimi nilifanya tu kukusaidia mamangu, wala siwafahamu wale watu.
Sasa ndo hii tunasema usimhukumu mtu kwa kosa usilolijua. Sasa huyu lengo lake lilikuwa ni kukusaidia wewe na sio yeye ambaye ametuma wale watu wakupore.
Sasa lakini sawa, wewe umesema hivyo, mimi nimekuelewa. Kama ingekuwepo ni wewe, yani wazo la mwanzo lingekuja lipi katika hali ya kawaida? Katika hali ya kawaida tu chukulie huu mji wa Dar es Salaam ulivyo na vibaka.
Mimi kitu
Unajua sio rahisi mtu kaibiwa pochi Kariakoo akakuletea huku nilikokuwa mimi.
mama, kwanza ungetumia busara na hekima. Kama muonekano wako unavyoonekana ni mtu mwenye busara, ungetumia busara zako. Na mwisho wa siku kae naye chini umuulize kwamba umeitoa wapi. Mimi kama mimi imeniuma sana. Na labda niseme kuwa ni kweli kabisa kwamba mke wangu kuja kuomba kazi hapa ni kwa sababu sisi tuna shida ndio. Lakini haimaanishi kwamba shida zetu sisi ndo kiwe chanzo cha kuninyanyasia mke. Hapana mama, hatuendi hivyo.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unasemaje kwani? Au mnaamuaje?
Mimi nimesema nije nikueleze tu ukweli. Wala sina chochote ambacho nasema ninakiamua. Ila napenda kusema ukweli na ndio maana naitwa Tobo Mtobo wa Tobo. Yaani napenda niseme ukweli wa Mungu. Na msema ukweli siku zote anabaki kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Okay. That's all.
Mama.
Vipi za kuku?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Za huko. Mbona umechoka sana?
Sio nzuri. Sio nzuri. Unajua sio nzuri?
Shida?
Hivi kila siku mimi nikikwambia kuhusu Vivian, wewe unaniona mimi kama vile yule Vivian sijui namuonea au sijui mimi yule Vivian namuona kama shetani, lakini ni binti ambaye kila siku nikikwambia kwamba hafai, wewe unanikatalia, unaona kwamba mimi nina kisa na yule binti.
Amefanya nini vipi?
Unajua leo amekuja pale ofisini kwangu na mume wake, sijui ndo bwanake, mimi sijui. Yaani amekuja pale, mambo aliyokuja kuyaongea pale kuhusu mimi, alivonitukana. Hey, yani huwezi ukaamini. Yaani mimi mwenyewe nilibakia, yani nilikuwa nimekaa, huwezi ukaamini, nilisimama na muangalia yule binti, yani wewe kweli Vivian ndio wewe kuniambia mimi vitu kama hivyo?
Mama.
Mama gani sasa ndio nakwambia. Wewe mwenyewe nilikuwa mimi nirudi saizi hapa. Wewe narudi saizi hapa nyumbani mimi.
Kwa hiyo Vivi ndo amekutukana.
Yaani kanitukana na kibao juu.
Inatakiwa unakuwa mwelewa. Mtu anapokuita mwenye akili zake timamu ni lazima uweze kuelewa kwa nini amekuita. Mimi nilishakwambia ya kwamba mimi ninapokuwa ninaongea na mtu mwenye umri kama wako, mi wanapiga vibaya sana, na nikipiga napiga kisawasawa. Kwa hiyo napokuambia kwamba wanahitaji kidogo uwe ni mtu uliyenyooka. Sipendi uwe ni mtu wa kona kona, kwa sababu nishakwambia mimi sipendagi upumbavu wala sipendagi ujinga. Nimpeleke kugamba. Unanielewa ninachozungumza? Hebu naomba jaribu kuniambia hivi, kwa mida ambayo labda mimi nakuwa sipo, hata napokuwa nipo labda kazini, labda nimetoka, kuna kipindi ambacho labda dada yako hapa nyumbani alishai kuumwa, labda akaleta hata madokta akamfanyia operation. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi sipendi masiara. Naomba nielewe ninachokwambia. Na naweza nikakufukuza hata kazi.
Yaani mimi hapa ninavyokuambia mwenzio, yani mimi hapa yani sijui hata nifanyeje. Sina hamu. Vivi yani mimi sina hamu naye.
Vivi huyu namjua mimi Vivi. Kakutukana Vivi?
Sasa tatizo lako kwa wewe, mimi nikikwambia kila siku kuhusu Viviani, kwani huyu Vivi? Vivi huyu Vivi, kwani wewe pale umezaliwa naye? Wewe umezaliwa naye yule?
Kakutukana Vivi, kakutukana mume wake Vivi.
Kanitukana Vivi na mume wake wote watu wawili pamoja wamenichangia wote pale kazini.
Wamekupiga.
Yaani Vivi ndo kanipiga kibao kabisa. Yaani hapa ninapokumbuka hivi.
Aha. Sasa mama unalia nini? Nyamaza, nyamaza nikwambie.
Mimi kupigwa na Vivi, mimi kupigwa na Vivi mimi.
Sikiliza nikwambie. Si unaweka Vivi kakupiga? Niachie mimi. Vivi sikakupiga? Yaani Vivi wewe anadili kunyanyua mkono na kupiga yeye, kisa anamchekea chekea. Subiri.
Mimi nakwambia hivi, wewe achana na Vivi. Kwa nini wewe hutaki kuachana na Vivi?
Mimi mama Vivi niachie.
Yaani wewe unataka mpaka Vivi siku moja aje hapa ndani mimi anitie kisu ndio unaona mimi kama Vivi mimi anipendi. Unaamini kabisa kwamba mimi Vivi ananivunjia heshima mimi?
Sasa mama unanilaumu mimi nilikuwepo? Unanilaumu mimi nilikuwepo, subiri. Yaani wewe niachie mimi kila kitu.
Sasa mimi nimekuja kukwambia ili wewe uachane na yule mtu. Ikiwezekana sitaki uonane naye tena.
Mama mimi nitamfuata. Yule mama yake sana anajikuta mbavu mpaka anakupiga wewe, naenda kumnyambua yule atakuwa mdogo kama kidonge cha uzazi, niachie mimi. Yaani mama wamekupiga kabisa. Kabisa.
Nipelekee begi yangu ndani.
Ila mama naona deka sio kwa kilio hicho cha dakika 2. Lakini niachie mimi. Begi napeleka ila vipi?
Unanisikia ninachokwambia? Okay. Naomba niambie basi. Kwa nia iliyo nzuri au kwa nia iliyo njema, naomba uniambie. Just be free. Ongea ukweli. Weka nangu yako vizuri. Hebu niambie ukweli unaofahamu. Ni ukweli gani uliofichika hapa?
Kwa kweli shemeji, mimi sijui chochote. Mimi ninachojua dada tu alikuwa
Mimi sikiliza, nisikilize. Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza. Mimi maana ya kukuuliza ni katika hali ya kukuheshimu. Kwanza ni lazima utambue kwamba una hadhi ya kukaa na mimi kiasi hiki. Lakini najitahidi kukupa respecting, kukuheshimu. Naomba niambie ukweli unaofahamu.
kaka, mimi sijui kitu chochote.
Kwa kipindi kile ambacho mimi nilipokuwa nimepelekwa hospitali, hakuweza kuwa anaumwa, labda kusema kwamba labda tumbo linamsumbua, labda alipelekwa naye hospitali akafanyiwa operation au alileta watu hapa akamfanyia operation.
Yeye hakuwahi kwenda hospitali wala kuwaleta hapa watu nyumbani kuja kumfanyia operation. Ila tu mwenyewe alikuwa anasumbuliwa tu na tumbo kawaida na sio mara kwa mara.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndiyo.
Ni operesheni gani unataka kuandikiwa ripoti? Operesheni hii ambayo tumekufanyia au operesheni ipi?
Hapana, sio hii, kwa sababu hapa nilipo nina kidonda na mume wangu sitaki afahamu kabisa kwamba mimi ndio nilomtolea figo.
Yeye amekuruhusu ufanye biashara, lakini tegemea lolote, wakati wowote linaweza likatokea.
Sasa mama, lolote gani? Ushaanza ku think negative.
Naomba ongea na mume wako. Sawa? Kukutetea wewe unapokwazana na mama yangu, usije ndio ukajiona wewe ndio keki unapambwa na isi sugar afu kamchukulia mama yangu mimi afu keki anatengenezwa na pick and powder. Sijui unanielewa eh? Yule mama atabaki kuwa mama yangu. Wewe rafiki utabaki kuwa rafiki yangu.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.